Nyamaza kwanza maana sasa usiku mwingi mimi nimetoka chumbani mbio, umenishtua. Hebu niambie kwanza kuna nini? Eh?
Nimemuota kaka.
Kaka?
Ananikaba.
Hapana, hiyo ni ndoto bwana. Tulia, msikia? Hiyo itakuwa ni ndoto. Acha mimi nikamwangalia chumbani kwake. Nijue kama yupo ametoka, sawa? Ah, tulia sasa.
Rafiki yangu, mimi hapa kwenu pamenishinda kabisa. Yaani siku ya leo sitaweza kulala kabisa hapa. Naomba niende nyumbani.
Sasa unaondokaje unaniacha mwenyewe rafiki yangu?
Hapa kwenu panatisha sana ise. Yaani usiku wa jana kilichonikuta. Yaani leo sitoweza kabisa kuvumilia kulala hapa.
Nakuomba, unajua nimekuzoea sana.
Yaani naelewa sana una uhitaji mkubwa sana wa mimi rafiki yangu. Lakini uzuri kuna dadako hapa, unaweza kumuelezea kila kitu.
Sawa, dada yupo, lakini hata wewe pia nahitaji uwepo wako.
Yaani hapa panachosha, mimi siwezi kukaa. Naomba tu niende nyumbani.
Nakuomba, niko chini ya miguu yako, usiondoke ukaniacha mwenyewe mpweke.
Mimi siwezi kuvumilia, ukinihitaji utanifuata nyumbani. Naomba niende.
Faima. Faima. Naomba upumzike. Huu usiku ni mwingi. Naomba ulale. Wala usiogope. Mimi nipo karibu yako. Nakutakia usiku mwema.
Faima, ndio una akili kweli wewe? Yaani muda wote umekaa unacheza simu wakati kazi hujamaliza.
Kazi gani dada ambayo bado sijaimaliza?
Wewe unataka kazi kumaliza ndani?
Ndio, kazi zote nimeshazimaliza.
Umeosha vyombo wewe?
Ndio, nimeosha vyombo.
Subiri. Umeosha vyombo na hivi nini?
Dada, lakini mimi vyombo niliviosha.
Na hivyo nini? Kana nani sasa hizi? Hivi vyombo tumetumia sisi wenyewe usiku. Na mtu alitumia? Aya, endelea na kazi yako hiyo ya kuchezea simu.
Stuka. Cheka Adam. Adam cheka.
Ndugu wangu, ile ndoto nilihadisia jana usiku hapa, na leo mimi nimelala nimeota vile vile mpaka naogopa.
Abe dada. Si nilikwambia we dada?
Sasa pata sijui ni hii nyumba au kaka kweli anahusika na haya mambo.
Yaani hapo ndo hata sielewi kati ya kipi kimoja hapo. Kaka au hii nyumba ndio ina mauzauza.
Au tumshirikishe kaka.
Katika hilo naomba usinishirikishe. Yaani shirikishaneni wenyewe.
Sasa tunafanyaje?
Tupambane tu. Yaani katika kumshirikisha mimi sitaki. Mshirikishe mwenyewe. Jana usiku huwezi amini. Natoka hapo sebuleni naitwa na mtu ambaye hata simuoni.
We.
Nimezunguka nyumba nzima hii.
Ndugu wangu, mimi naona hapo cha msingi na cha muhimu tumshirikishe tu kaka.
Mshirikishe mwenyewe, mimi sitaki. Naomba unitoe. Yaani kama unamuita unaongea naye, muite wewe mwenyewe binafsi, usinishirikishe tafadhali.
Sasa nafikiri katika maisha yetu tutaishi vipi bila kumwambia yeye, ikiwa ndo mkubwa wetu?
Tupambane tu. Au kama unataka kumshirikisha, mimi sitaki. Wewe mwenyewe.
Sawa.
Hivi kwenye familia yetu kuna mikoba au matambiko?
Nalingani nenga nenga kulitani yakwe. Sikiliza nikwambie kitu mdogo wangu, sawa? Katika familia yetu sisi hakuna mikoba wala matambiko wala vibwengo mazubezube hakuna. Sawa, tumeelewana?
Kaka, mbona usiku tukilala tunaota ndoto za ajabu ajabu?
Pachilambo pambano kutela kutwala ntela niki wakulungwa pachoko pachoko limbanga. Sikiza nikwambie kitu, nyinyi mna tabia ya kulala chali, na tabia ya kulala chali lazima zimu likujie jinamizi liukabe, sawa? Ukilala ubavu huwezi kuota ndoto za ajabu ajabu. Alafu kitu kingine, hamufanyi sala nyinyi, sawa? Mnalala tu muda mwingine.
Sawa nakuelewa, ila kaka, sasa mbona sio peke yangu? Au hii nyumba ndo mbaya?
Nakataa. Katika swala la nyumba, nyumba iko vizuri, haina matatizo, sawa? Nyinyi tu mawazo yenu. Mkikaa kaa si mnaangalia mamovie ya zombi. Acheni kuangalia picha za kizombi. Tumeelewana?
Sawa, mimi nimekuelewa, ila kaka, au wazazi washawahi kukuambiaga chochote labda?
Wazazi hawajaniambia kitu chochote na hakuwahi kuniambia kitu chochote wazazi. Na endapo wangeniambia mimi ningesema, kwa sababu ukificha ficha siri unaleta sokomoko katika familia, linaweza kukuta jambo baya. Sawa? Tumeelewana?
Haya, sawa, mimi nimekuelewa.
Haya mdogo wangu.
Faima. Faima.
Yes, hello. Mambo. This is good. Niambie. Ay, mwanzo nilikuwa nakupigia simu yako inakata. Ah, mwanzo umenipasuka kama ni. Vipi lakini uko poa? Okay, sasa nadhani unatambua ni jinsi gani nakumisi. Na leo ni weekend, niko nyumbani tu. Yes. Sasa nilikuwa naomba siku ya leo tuitumie mimi na wewe. Kwa nadhani unajua kuwa nimezoea kula na kusaga. Kuonjaonja huwa wala siwezi. Eh, hakika mke wangu wewe ni mmoja mwanamke mzuri sana na ni mwanamke mwenye kifani cha aina yote duniani. Eh, pale Simba sijui nikufananisha na mchezaji gani, maana unashambulia, unakaba na unafunga. Okay. Basi sawa, mi naomba andaa location vizuri, kwa sababu leo nataka nitumie siku pamoja. Mi nakupendea hapo tu, huwaga wala hujui kukataa. Basi sawa, nikutakie mchana mwema. Okay, vipi lakini leo bro atakuwepo? Eh, nitashukuru kama hatakuwepo, maana huwa sometimes analazimisha nisisikie.
Faima. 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 Wala usiniogope. Na maswali nahitaji nikuulize. Ni nani aliwaruhusu kuja kwenye kathiri yangu? Kathiri yangu leo imekuwa ni uwanja wa dhambi. Kathiri yangu leo haitamaniki. Kathiri yangu leo imekuwa ni sehemu ya dhina. He? Hii ni sehemu takatifu. Kathiri yangu ni sehemu takatifu. Sasa basi, nakupa haya maagizo. Ukae na familia yako na uwaeleze. Huu si uwanja wa dhambi. Hii ni kathiri, haihitaji dhambi. Hii kathiri inahitaji jambo jema. Pasipo na hapo hamtoona mchana. Ninyi kwenu kila siku itakuwa kwenu ni usiku. Nakutakia siku njema.